Mada ni tatu. Mada ya kwanza, Jimmy Wanjigi Kashmir. Mambo ya pili, mtu wa jela, mtu muuaji kutoroka kwa sel.
Ai.
Mtu ameua watu 42 na serikali na moja naenda aje? Aje? Bwana, sisi sio wajinga Kenya. Sisi sio wajinga. Sister yangu aliuliwa Kwale. Sister yangu aliuliwa Kwale. Hatujapata haki yetu. Tunapelekwa hivi hivi kila siku. Then tunaambiwa ati mwenye aliua watu ametoroka. Ametoroka aje?
Ongelea story ya Jimmy Wanjigi ndio ina trend sahi.
Hiyo serikali ya Amin Dada, serikali ya Moi, hatutakubali ujinga. Mtu anatoroka aje? Na polisi wako na ati wanatoroka watu 12. Tuko Kenya gani? Serikali mtuambie huyu jamaa alitoroka aje? Sisi sio wajinga. Alituambie tu mtu aliua watu akatoroka, basi mambo inaisha. Mmemwacha akaenda. Mmemwacha akaenda. Sasa akipatikana au kwa mkono yetu.
Achinjwe.
Mtu anaua watu na mnamwacha anatoroka. Bwana, sisi si wajinga bwana, tunataka haki yetu.
Yes.
Hapo nimetoka. Mada ingine nakuambia free ni kwamba Jacaranda. Saa hii William Samoei anataka pesa. Anatafutia Raila Amolo Odinga pesa ya campaign ya AU. So jua ukisikwa saa hii. Ukisikwa saa hii ya Jimmy Wanjigi ilikuwa 10 million, 10 million, 10 million. Wewe ukisikwa wewe ni mtu mama mboga, hiyo tuseme tu ni 5 million.
Katikati.
5 million. Ukiwa na saa hii unapigwa cash bill na kulingana venye uko na pesa. Kama wewe ni mnyonge,
Wanakunya.
sasa sanya pesa weka. Sanya weka. Ukisikwa 5 million. Ruto anataka pesa, Raila anataka kuenda AU. Na mtasikwa bado bado bado. Mutawekwa kwa cell bado. Ruto anajua penye pesa iko. Anajua. O, hata wewe ukanga chunga. Nakwambia free, wewe pia chunga. Hiyo 1.2 atachukua yote usipochunga. Watu kujua wanataka wenye wako na pesa. Tulichagua serikali. Mlisema si uchawi, ni maombi. Inakuwaje? Mimi sijasikia mtu anapigwa cash bill ya 10 million kwa nani alioa? Alioa. Bwana, tusiangalie mambo ya ukabila bwana. Ati mnasikia wengine wanasema ati Jimmy Wanjigi akipigwa cash bill ya 10 million ati yako na pesa. Kwani wewe una pesa wewe utafuta? Bwana, tumekasirika sisi kama Wakenya. Yaani unalazimishwa kufanya kitu upende usipende. Na jibu nyingine nilikwambia hapa jana. Ruto atajaribu juu chini mpaka uingie kwa serikali yake. Si umetoka leo. Hesabu 1 week tena utarudishwa 10 million.
20 million iende.
Tena 1 week usikwe 10 million. Campaign. Wakisema kuweka ndani utoe kazi bill, Raila chukua. Amerika. Waende wafanye campaign ya Raila Amolo Odinga. So ni kitu ya uchungu. Sasa mtu wake unajua nitatoa 5 million wapi? 5 million tutatoa wapi? Tutatoa wapi 5 million? Tuko Kenya gani? Na wenye wametuwekwa hii, wenye watu hii shida ni watu Mount Kenya. Mmetupea kitu yenye tutaki.
Yes. Waambie.
Tukaomba, tuliomba Mungu, Mungu hakutusikia. Sasa mimi nashindwa, kwani ule Mungu wa kitambo na Mungu siku hizi zifanani? Tuliomba Mungu atupe Raila Amolo Odinga, akatupea mwenye yako tunataka. So sasa hii Kenya, bora uishi Kenya, bora uishi.
Ukule usikule, bora uishi, bora Kenya, bora uishi. Muta kama wewe ni mnyonge, atunategemea utatoka utapata kitu kwa serikali ya Ruto? Hakuna, hakuna. Sisi sio wajinga bwana. Uhuru alikuwa anakunywa pombe. Eri serikali ya mlevi kushinda serikali ya Yesu. Hatutaki serikali ya Yesu, hatutaki serikali ya Yesu. Hata mwenye anataka president kusimama president 2027, ukikuja unakuja na mambo ya church, hatuna kuchagua. Kuja kama wewe ni mlevi, tunataka kuja na pombe kukikunywa, tunakuchagua. Ukikuja na Bible umesika, hatuna kuchagua.
Ama bangi.
Utata bangi hebu chagua Wajackoyah kusina mtule Ruto anajua verse zote ya Bible, sijui Ezekiel, sijui Zakayo, sijui zote anajua. So eri serikali ya mlevi kusini serikali ya Yesu. Mtu anaua watu ati ametoroka sasa. Ukiongea Subaru. Na nimeona yani Ruto jana alitoa Subaru zote kwa mtu mmoja. Yani Jimmy Wanjigi alitoa Subaru yote. Yani Jimmy Wanjigi alisikwa ni kama William Samoei anaenda mahali. Magari zinafuatana hivi. Ati ni kama, na mtu amejipeleka. Mbona unamweka ndani?
Nani wa
Ma GMZ.
Oria?
Ma GMZ.
Yes.
Wewe mtu mkubwa, wewe ni GMZ. Ma GMZ.
But wakubwa 2
Yes.
Ma GMZ.
minutes sasa nikech
Hata mimi raundi. Kulingana venye sister yangu aliuliwa Kwale na mwenye aliua sister yangu anawachiliwa anaenda.
Yawa.
Ati tukiongea tunaambia tusiongee. Hiyo moja kababa mamangu alizaa siku moja. Najua kuzaliwa ni bahati. Utakufa. Sisi watu tutakufa.
Yawa.
Tutakufa. Hata wewe mwenye unaua watu utakufa. Kwani wewe ni maya utakufa? Hata tukiangalia watu tunaweka kwa sababu. Kwani kuna maya Kenya hii? Ama kuna mwenye mamake yako akumebeba kwa tumbo yake mwezi 9?
Umeanza kuongea sahii watoto ni wagonjwa.
Kwani sisi tulizaliwa mwezi 8? Bwana, sisi sio wajinga wa Kenya. Tuambiwe ukweli. Huyu jamaa alitoroka aje? Kama angekuwa ule Goliath wa Kangemi, tunajua basi alipanda juu akakata. So bwana, sisi sio wajinga.
Sungu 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 sungu.
Sawa, asante sana.
Nasema Ruto atachukua pesa yao.
Sawa, asante sana. Mimi ni Gerrit Songa Songa. Nikiongea about Kawira.